Mfahamu Kunta Kinte na simulizi ya utumwa wake huko Amerika. Mwandaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi. Muhariri picha ni Lucky TZ na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Kunta Kinte alikuwa ni mhusika katika riwaya ya Roots ya mwaka 1976. Inasimulia simulizi ya familia ya Kiamerika. Kulingana na Haley, Kunta Kinte alikuwa ni mmoja kati ya mababu zake wa kale, mtu wa nchini Gambia aliyezaliwa mwaka 1750, akatekwa utumwani na kupelekwa Amerika na kufariki mwaka 1822. Haley anasema kwamba maisha ya Kunta kwenye riwaya ya Roots yalikuwa ni yenye mchanganyiko wa ukweli na kufikirika. Kulingana na riwaya ya Roots, Kunta Kinte alizaliwa mwaka 1750 katika kijiji cha kabila la Mandinka cha Jufa huko Gambia. Alilelewa na familia ya Kiislamu. Siku moja mwaka 1767, wakati Kunta Kinte anatafuta kuni ili kutengeneza ngoma kwa ajili ya mdogo wake wa kiume, watu wanne wakaibuka toka msituni na kuanza kumfukuza. Wakamzidi mbio na kumkamata kama mateka. Alipogutuka toka kwenye usingizi mzito, akajikuta amefungwa kitambaa usoni, mdomoni na kamba mwilini kama mfungwa. Yeye na wenzake wakatupwa ndani ya meli ya watumwa kwa miezi 4 mfululizo wakisafiri kuelekea Amerika Kaskazini. Kunta Kinte akaimudu safari ya kuelekea Maryland. Alipofika akauzwa kwa bwana shamba huko Virginia aitwaye Bwana John Walla, mmiliki wa mashamba ya Spotsylvania, ambaye alimbatiza Kinte kwa jina la Toby, jina ambalo Kinte alilikataa na pia akagoma kuongea na watumwa wenzake. Baada ya kukamatwa kwa mara kadhaa wakati akijaribu kutoroka kwa mara 4 mfululizo, wale wakamata watumwa wakampa chaguzi mbili: achague kukatwa mguu mmoja wa kulia au kuhasiwa. Basi Kunta akachagua akatwe mguu wake wa kulia. Wale watu wakamkata mguu ule. Miaka iliposonga mbele, Kunta sasa akamilikiwa na kaka wa John Walla aitwaye Dr. William Walla. Akaacha kwa hiari yake matukio yake ya mgomo, na sasa akawa wazi kabisa na kuongea na watumwa wenzake, lakini hakusahau yeye ni nani au wapi alitokea. Kunta akamuoa mtumwa mwenzake aliyeitwa Bel Walla. Wakapata mtoto wa kike waliomwita kwa jina la Kizi, jina ambalo kwa kilugha lilimaanisha kubakia. Alimpa mtoto jina hili kwa makusudi tu ili asiuzwe mahala pengine. Kizi alipofika umri wa usichana akauzwa huko kaskazini mwa Carolina, na ni baada ya William Walla kugundua kwamba Kizi aliandika kibali bandia cha kusafiri cha kijana mtumwa aliyeitwa Noah, ambaye Kizi alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Hiyo ni baada ya Kizi kufundishwa kusoma na kuandika kwa siri kubwa sana. Mmiliki wake mpya aliitwa Thomas Lee. Thomas siku moja akaingia chumbani kwa Kizi na kumbaka, na kisha akampa ujauzito. Mtoto alipozaliwa alimwita George. Kizi maishani mwake hakuwahi kujifunza tena matatizo ambayo waliyapitia wazazi wake. Akaishi maisha yake aliyobakia kama mkulima wa jembe la mkono katika mashamba ya John Walla. Akagundua kuwa mama yake alishauzwa katika mashamba mengine na kwamba baba yake alishafariki kwa kuvunjika moyo miaka 2 iliyopita. Mwaka 1822 akalipata kaburi la baba yake baada ya kulitafuta kwa muda mrefu sana. Akaliwekea msalaba wenye jina la Toby, ambalo ni jina la kitumwa badala ya Kunta Kinte. Kizi pia ni mmoja kati ya wahenga wa mwandishi huyu Haley, ambaye ana vinasaba sawa na Kunta Kinte aliyetumia maisha yake yote utumwani.
Sehemu ya mbele nyingine katika kitabu inaelezea kizazi kati ya Kizi na Alex. Wakaelezea matatizo ambayo waliyapata, hasara na ushindi mkubwa sana walioupata huko Marekani. Alex Haley alidai kwamba yeye ni wa kizazi cha saba kilichofuatia cha Kunta Kinte. Akadai pia vyanzo asilia kabisa vya simulizi ya Kunta Kinte ameitoa kwa familia asili ya Gambia, na mtu aliyempatia ni wa huko Gambia aitwaye Keba Kanga Fofana, aliyedai kuwa alikuwa ni msimulizi aliyekuwa na taarifa juu ya ukoo wa Kunta Kinte. Alielezea familia Kunta Kinte kuwa wanaume walikuwa wakijihusisha na shughuli za uhunzi, wakitokea katika jamii ya Kiislamu na Kairaba pia. Kunta Kinte asili yao ni huko Mauritania. Haley alimnukuu Fofana kwamba alimueleza kuwa wakati huo kati ya vijana hao wanne, Kunta aliondoka kijijini hapo kwenda kukata kuni, na ndipo akapotea bila kuonekana tena. Ingawa baadaye waandishi wa habari na wanahistoria waligundua kwamba Fofana hakuwa msimuliaji wa jamii ya Gambia. Mara aliposimulia kwa mara ya pili simulizi ya Kunta Kinte, Fofana alibadilisha baadhi ya sehemu muhimu, ikiwemo ile ya jina la baba yake, majina ya kaka, dada na umri wake pia, na hata mwaka ambao alipotea. Pia katika sehemu mojawapo alisema kwamba Kunta Kinte alikuwa katika kizazi ambacho kilikuwa hai hadi karne ya 20. Na pia iligundulika kwamba wazee na wasimuliaji hawakuweza kutoa habari za mtiririko wa familia kabla ya katikati mwa karne ya 19. Baada ya kitabu cha Haley kuwa maarufu kitaifa nchini Amerika, mwandishi wa Amerika Howard Callender alisema kwamba sehemu ya kitabu hicho inayoelezea kuhusu maisha ya Kinte ilichukuliwa kwenye riwaya ya Callender iitwayo The African. Mwanzoni Haley alikataa katakata tuhuma hizo, lakini baadaye akatoa taarifa kwa umma akithibitisha kwamba kitabu cha Callender ndicho ambacho alipata simulizi ya Kunta Kinte. Callender akamshitaki Haley kwa wizi wa hakimiliki, jambo ambalo Haley alitaka wamalizane nje tu ya mahakama, na ikawa hivyo pia. Kunta Kinte limekuja kuwa ni jina maarufu sana duniani. Ni sawa na jina la wafuasi wa Kibwetere lililokuwa linatajwa katika nyanja mbalimbali, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava hapa kwetu Tanzania. Vile vile jina Kunta Kinte limetumika sehemu mbalimbali kwa wasanii na kadhalika. Kwenye ile tamthilia Fresh Prince of Bel-Air, mhusika Will Smith anasema, "Kwa nini sasa usinifanye kama Kunta Kinte na kunikata mguu wangu wa kulia?" Lakini pia rapa na mtunzi wa nyimbo Kendrick Lamar alimtaja Kunta Kinte mwaka 2015 katika singo yake ya King Kunta. Naye Busta Rhymes katika nyimbo yake ya Rhymes Galore ya mwaka 1997 alimtaja pia Kunta Kinte. Na Missy Elliott kwenye Work It pia alimtaja. Ludacris katika nyimbo yake Coming to America pia amemtaja Kunta Kinte katika albamu yake ya World of Mouth. Na pia kwenye Barbershop, eneo la kuchezea filamu ya Coming to America, Myahudi alimuita Akeem Kunta Kinte. Na hiyo ni simulizi fupi tu inayohusu maisha ya Kunta Kinte na simulizi ya utumwa wake huko Amerika. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi. Muhariri picha ni Lucky TZ. Na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.